Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli imejikita zaidi katika kushughulikia manunguniko na matatizo ya wanyonge walio wengi. Kwa hivyo tangu aingie madarakani, huo ndio mrengo ambao amekuwa ameuchukua. Ninaweza kusema ni kama falsafa yake imekuwa ni ya kuhakikisha kwamba anapunguza pengo lililopo kati ya wale waliokuwa nacho na wale wasiokuwa nacho. Na ukiangalia hata mikakati na sera ambazo amezitekeleza katika kipindi hiki cha takriban miaka 5 zimejielekeza huko. Kwa mfano ile miradi mikubwa, miradi ambayo inaitwa miradi mikakati, masuala ya reli, barabara, elimu kwa wote, elimu bure, na hivyo imeweza kuwagusa hata wale ambao wana kipato cha chini. Idadi ya watoto waliokwenda shule imeongezeka. Lakini kuna swala zima la rushwa ambalo mimi naona kutokana na hii falsafa yake ya kuwagusa wanyonge, anaona kama rushwa ni adui ambayo inakaa katikati ya maendeleo na wanyonge. Kwa hivyo amekuwa sana katika vita ya kupigana na rushwa na kuhakikisha kwamba huduma zile za muhimu zinapatikana kwa Watanzania walio wengi.
Tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Katika kuelekea huko, ni kwa namna gani nidhamu ndani ya vyama vya siasa ina nafasi katika siasa za maendeleo?
Taasisi za vyama vya siasa kuwa na migogoro au na misukosuko ya hapa na pale ni kitu ambacho ni cha kawaida, kwa sababu sometimes kunakuwa na tofauti za kimitazamo ndani ya chama, au wakati mwingine utakuta wanatofautiana wanachama kuhusu itikadi iweje. Kwa hivyo hiyo ni kitu cha kawaida katika vyama. Lakini sasa ili chama kiweze kufanikiwa kinahitaji kuonyesha ni kwa jinsi gani kimeweza kuhimili na kusimamia hiyo migogoro ambayo iko ndani ya chama, na hivyo kuleta umoja na mshikamano ndani ya vyama. Kwa hivyo, na njia mojawapo ya kuleta umoja na mshikamano ni hiyo nidhamu ndani ya chama, au kwa lugha ya wenzetu wanaita party discipline. Kwa hivyo kunakuwa na ile changamoto ya kuhakikisha kwamba katika umri huu wote ni jinsi gani wanaweza kukaa pamoja, na wakati mwingine wanagongana hapa na pale. Kama makanisani na misikitini wanagongana, itakuwa kwenye vyama. Lakini chama sasa kinatakiwa kionyeshe ule umahiri. Na historically CCM imekuwa na ile sifa ya pale wanapokuwa kwamba wameshatikisana sana, lakini utakuta wanatoka na baadaye chama kinaendelea. Kwa hivyo mimi nafikiri sasa hivi mwenyekiti wa chama pamoja na uongozi wake wanatakiwa kuchukua hatua za mikakati za kuhakikisha kwamba umoja unaendelea na mshikamano unaendelea wanapoelekea kwenye uchaguzi. Na nimeona kuna dalili nyingi tu ambazo zinaonyesha kwamba kwa mfano Chama cha Mapinduzi kikijaribu kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi kikiwa kimeshikamana, na hivyo kuleta utulivu na amani. Na ndio maana nimeona hivi siku za karibuni viongozi, kwa mfano Mheshimiwa Kinana akiomba radhi kwamba nilikosea katika matamshi yangu. Unajua kuteleza si kuanguka, kwa hivyo naomba nisamehewe. Na kumekuwa na huu utamaduni ambao umekuwa unajengeka pale ambapo kiongozi anakosea, anajikwaa, wanarudi kwenye vikao, wanakaa, wanaliangalia, kusamehe. Kwa hivyo nimeona kuna mtiririko wa kusamehe ambao mimi naona hiyo ni swala muhimu sana katika maridhiano na kujenga chama.
Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar, anamaliza kipindi chake cha urais. Tumeshuhudia Zanzibar ikiwa na utulivu tofauti na hapo zamani. Hii ina tafsiri gani katika siasa za maendeleo na siasa za tija katika maendeleo ya nchi?
Baada ya uchaguzi ule wa 2015, Rais Shein amejikita zaidi katika swala zima la maendeleo na akawa amejaribu kujiepusha na malumbano na mipasho ile ya kisiasa ya Zanzibar ambayo tunafahamu siasa za Zanzibar zilivyokuwa. Mi mara chache ambapo napata muda wa kuangalia vyombo vya habari namkuta mara nyingi yupo anazindua miradi ya maendeleo. Kwa hivyo yeye amekuwa na huo mkakati wa maendeleo hasa katika kipindi chake cha pili.
Naam, ni Alpha Wawa akiwa na mtaalamu wa sayansi ya siasa Profesa Benedetta Kilian kutoka idara ya siasa na utawala ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wamefanya tafiti sana kupitia taasisi ya Reddit kujaribu kuangalia demokrasia na mwenendo.